Tumesema elimu bure. Elimu bure haiwezi ikaja tena kwa mgongo mwingine ikawa elimu pesa. Tumeweka utaratibu kwamba kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari form 4 hakuna kulipa ada yoyote. Lakini sasa hivi michango ni ya kila aina. Nimewapa maelekezo kwamba kuanzia leo iwe ni marufuku na wakalisimamie hili. Michango sitaki kusikia mwananchi yoyote mahali popote akilalamika kwamba mtoto wake amerudishwa shule kwa sababu ya michango. Na walimu wote mahali pote walipo wasishike mchango wote wa mwanafunzi, uwe wa maabara, uwe wa madawati, uwe wa nani, wasishike mchango kutoka kwa mwanafunzi. Michango kama ipo, kama kuna mzazi atakuwa na interest ya kuchangia, atapeleka kwa mkurugenzi. Mkurugenzi yule kama anataka kutengeneza madawati, atatengeneza madawati, ataipeleka kwenye shule inayohusika. Sio mwanafunzi ameenda shuleni akarudishwe kwa sababu hajatoa mchango wa dawati. Kwa hiyo nimemweleza waziri na waziri mwenzake, kwa sababu ndio wanashughulikia elimu, wakalisimamie hili. Lakini kwa taarifa hii mkawaeleze wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi. Nikisikia kuna shule katika wilaya fulani ambayo watoto wanarudishwa kwa sababu hawajachangia kitu fulani, huyo mkurugenzi ajihesabu hana kazi. Na hii waanze kutekeleza kuanzia leo. Maofisa elimu wote wakasimamie hili, wanalipwa kwa ajili ya kusimamia. Hatuwezi tukawa tunatoa elimu bure halafu tutengeneze kero kwa ajili ya watoto ambao tunataka wasome. Tunajua enrollment ya watoto imekuwa inaongezeka. Hizi ni challenges ambazo ni lazima tuzibebe sisi kama serikali. Lakini hiki kisiwe kisingizio kikawa sasa ni demotivation nyingine ya kuwazuia watoto kwenda shule. Sasa hivi watoto wameanza kuacha kwenda shule kwa sababu ya michango hii inayotolewa tolewa. Sasa waziri kalisimamia hili. Hili ndio nataka mkafanye.
Watendaji tunatuma salamu wahakikishe kwamba kwanza kama kuna wanafunzi wote ambao wamerudishwa warudishwe shuleni mara moja, na kama kuna michango yote ambayo imechukuliwa kinyume na taratibu, wazazi warudishiwe fedha zao. Lakini michango inayotakiwa kama alivyoeleza Mheshimiwa Rais ni michango ya hiari. Wananchi wanahimizwa na wanakaribishwa kushiriki katika maendeleo kwa hiari yao wenyewe, kama ambavyo tunachangiana kwenye maharusi. Lakini isiwe ni kero kwamba shule zinakuwa na kiingilio. Bila kuwa na dawati ukanyagi shuleni, bila kuwa na mchango wa jengo ukanyagi shuleni. Hiyo vikwazo vya mtoto kupata elimu vimefutwa, na wizara yangu ndio inayosimamia sera ya elimu. Naomba tusiwe na watu wengine tofauti na wizara ambayo imepewa dhamana ya kusimamia elimu. Kila mtu anakuja anaweka utaratibu wake. Tuheshimu na kuzingatia miongozo inayotolewa na Wizara ya Elimu.
Kuna taarifa ambazo tunafanyia kazi kwamba kuna baadhi ya walimu fedha zile wanazipeleka katika matumizi yasiyokusudiwa kuhakikisha yanajibu matatizo yao. Nimepata taarifa hivi sasa naifanyia kazi kutoka halmashauri ya Songea. Kuanzia leo hii tutaanza kufanya verification maeneo mbalimbali. Itapobainika ndani ya wiki hii tutaanza kuwachukulia hatua wale watu wote walioshiriki katika jambo hili, kwa sababu walishapewa mwongozo tayari, lakini wamefanya kwa makusudi. Kwa hiyo hatua kali zitaanza kuchukuliwa ndani ya wiki hii, na niwasihi wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, nataka ofisi yangu itapofika siku ya Ijumaa nipate taarifa baadhi ya shule ambazo zilifanya jambo hili kukiuka utaratibu wa kiserikali, tuanze kuwachukulia hatua walimu wakuu na maafisa elimu katika halmashauri hizo, kwa sababu hatuwezi kuvumilia jambo ambalo limeshatolewa mwongozo na watu wanaenda kufanya tofauti. Tunataka kwamba kila mtu atimize wajibu wake kwa ajili ya kuhakikisha mwananchi mnyonge anapata huduma kama serikali yake na rais wetu alivyokusudia.